Kwa majina yangu naitwa Hamadi Satiri Andambike Mbeare, ni mwananchi wa kijiji hichi, ni kitongoji jirani hapa cha Masangati na hapa tulipokuwa kwenye mkutano. Kwa kwanza nianze kwa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwetu, kuja kutufikia huku, mazingira tulionayo, jiografia, miundombinu, kutoka mahala mlipo mpaka huku kwetu pana changamoto ya usafiri. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru na tuendelee, msituchoke, muwe mnakuja mara kadhaa huku kwetu kututembelea ili kuona haya mambo ambayo mmeyaona. Leo mmeona mkutano, pamoja na kwamba pametokea changamoto, mmedhuiriwa kuto kushirikiana nasi. Ni changamoto ambazo kabisa ni aibu, ni aibu kwa taifa, lakini ni aibu kwa kijiji na viongozi kabisa. Tunakaa tunawakata waandishi wa habari wasichukue maelezo, wasitoe maoni yao, wasichukue maoni ya wananchi. Ni jambo ambalo ni la kufedhehesha kabisa. Hili jambo binafsi sijalipenda. Chombo cha habari ndio chombo ambacho kinapeleka taarifa zetu. Hata kama umekosea, umefanya vizuri, ndio kinachotufanya wewe uonekane na kikahabarisha umma kwa watu wengine. Lakini kilichotokea nadhani na ninyi mmekishuhudia kwa sehemu. Kwanza tulikuwa na taarifa mbili hapa. Mwanzoni tulivunja kamati ambayo ilikuwa inasimamia huu mradi wa maji kwa sababu ilishindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ambazo kwa mujibu wa makubaliano ambayo tuliweka. Wamekaa zaidi ya miaka 2 hawasomi mapato na matumizi, hawaitishi vikao. Kwa hiyo hatuelewi chochote kinachoendelea kama wananchi na kama watu wenye mradi. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Sasa tulipovunja, hatua ya pili ilikuwa ni kwamba lazima watusomee mapato na matumizi. Lakini jambo lingine la tatu, tupate viongozi wapya. Tunashukuru Mungu viongozi wapya wamepatikana. Mmeona wananchi wamechagua viongozi wao, wamepata mwenyekiti, tumepata mwakilishi. Kwa hiyo tuna imani sasa tumepata viongozi, mradi utakwenda kusimama, lakini tunaombea hata hao waliopatikana basi wakasimamie yale ambayo tumekubaliana. Lakini jambo la msingi kabisa ni kwa nini tumekataa mapato na matumizi. Mapato na matumizi hayajasomwa kwa miaka 2. Sasa msoma taarifa anayokuja kwanza sio mhusika. Amekuja mtu mwingine badala ya katibu, wametuletea mtu mwingine ili atusomee mapato na matumizi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hoja ya kumkataa. Lakini hata matumizi yenyewe yanayosomwa ni kinyume kabisa, kwa sababu sisi uhalisia tunaufahamu, sisi hapa ni wenyeji, tunajua anakusomea kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hakujipanga, maandalizi hayapo, na ndio maana tumerudisha kwamba aende wakajipange upya, watarudi tena watusomee mapato na matumizi, na ili turidhiane, tuone kama tumefanyiwa jambo ambalo liko sahihi.
Ilembo, kata ya Ilembo. Swala langu kubwa hapa Ilembo kwenye huu mradi wa RUWASA. Huu mradi kwa kweli wakati unakuja tulifurahishwa sana nao. Na ulipotuambia kwamba kuna maendeleo kweli wananchi tuliitikia, tulienda. Lakini baada jinsi tunavyozidi kwenda na huu mradi tunaona kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, upatikanaji wa nanili wa maji. Yaani ni shida. Yaani asubuhi ile baada ya kusema wahi kwenda shambani, unawahi kwanza kwenda kuchungulia maji hapo nikachote niweke wapi ndani, ninavyotoka shambani nikute kuna nini, nina maji nisihangaike.
Majina yangu naitwa Laurent Veli Mtera kutoka kijiji cha Ilembo, kitongoji cha Mafuna. Tumekataa taarifa ya mapato na matumizi kwa sababu ni toka mradi uanze hakuna walipowahi kutusomea taarifa. Taarifa walizokuwa wanazisoma, yaani taarifa zao walikuwa hawazileti, hawazifikishi kwetu. Sasa wanakuja leo wakati sisi tupo tunadai bomba, ndo wanasema tunasomea mapato na matumizi, kitu ambacho kinakuwa si kweli. Yaani mpaka utoke uongozi wa mkoa ndo waje kusoma mapato na matumizi, wakati tunao hapa hapa siku zote natakiwa tusomee mapato na matumizi hata kabla ya hao. Baada ya kugombana miaka imeenda yote mitatu na wakubwa wamekuja ndo wanatuletea habari za nini, za mapato na matumizi. Kwa wakati mradi unakuja, sisi wananchi wenyewe tumeenda mpaka kwenye intake tukipeleka bomba ambalo ni la inchi 4, tena kwa magari ya kukodi kusindikiza yale mabomba, maana yake yale mabomba ilikuwa ni kazi sana, ilikuwa anateleza. Sasa kuweka bomba tumeshirikiana na wao, lakini wamekuja kutuhujumu kulihamisha bomba bila idhini yetu sisi wananchi. Wameenda kuwapa watu wengine, kitu ambacho sio halali kabisa. Hata kama wewe una mke wako bwana, huwezi ukabomoa nyumba bila kumshirikisha. Lile bomba litukabidhi kwamba ni la kwetu, lakini imefika kwenye matumizi Wameenda wakalihamisha wakawapelekea watu wengine, na huko walikopeleka sisi tuna watu wengi kuliko kule walikopeleka. Sisi tuna taasisi za msingi hapa, kwa mfano tuna hospitali ambako huko walikopeleka nao wanakuja kuhudumiwa hapa. Yaani sisi ni kama ndio headquarter ya Umalila, lakini wanaenda kulipeleka nje na Umalila. Hivi inaingia akilini hiyo? Ndio maana wananchi wanapinga. Na hata hilo waliotupa dogo hilo limetobolewa tobolewa kiasi kwamba sasa linapumua njiani, tunashindwa kupata maji kwa wakati. Wakati huo huo wanapolitoa bomba kwenda nje, kijiji cha Ilembo kina vitongoji 7, lakini vitongoji viwili havina maji kabisa, mradi haujafika. Lakini vitongoji viwili maji hayajaenea kona zote, manake kwa kijiji cha Ilembo maji ni 40%. Kama wao wanawaambia huko kwamba maji ni asilimia pengine 90, mje tusurvey muone kama maji ni 40%. Watu wengine kuna vitongoji bado wanachota mtungi.
Kwa majina naitwa Elias Paulo Mtera, maarufu kwa jina la Wenela. Kwa leo mkutano wa kijiji cha Ilembo cha watumia maji Igwijima, nimeteuliwa na kuchaguliwa na wananchi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuendesha mradi wa maji Ilembo. Kwa kweli kama mlivyokuwa tumeona, mradi wetu wa Ilembo toka umeanza ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimepelekea kwenda kuvunjwa kwa kamati iliyokuwepo. Kwa hiyo najua nimekabidhiwa kazi ambayo itakuwa ni ngumu na kuweza kusimamia chombo hiki, kwa sababu nitakiwa nitumie nguvu nyingi sana kuweza kuwashawishi na kuwaunganisha wananchi wakatambua kwamba ni mradi wao na wenye kuleta manufaa kwao wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia hata miundo mbinu iliyokuwepo katika mfumo huu bado mingi iko dhaifu. Kwa hiyo kuisimamia na kuiweka katika hali bora itahitaji nguvu za pamoja na ushirikiano mkubwa na wananchi wetu wa kijiji cha Ilembo. Hasa ukiangalia matanki yanayotumika pale ni yale ya zamani ya miaka ya 70, ambayo kwa idadi ya watu iliyokuwepo na ya kipindi kile na ya sasa inatakiwa yajenge matanki makubwa. Sasa hii kuunganisha nguvu ya wananchi watambue mradi huo ili kuweza kujenga matanki mapya.
Kwa majina Abili Amon Pyambala, diwani wa kata ya Ilembo. Kwa kifupi niseme kwamba kwa mkutano wa leo nilikuwa tu mwalikwa kwa ajili ya ugeni ambao ulikuwa umetufikia wa wilaya pamoja na mkoa wa RUWASA. Ishu kubwa ni kwamba ilikuwa ni kuunda kamati mpya kwa sababu kamati ya zamani imemaliza muda wake. Ndio kama nadhani ambavyo wameshaunda kamati tayari, apatikana mwenyekiti na wajumbe wa wawakilishi kama kawaida, then kamati imekamilika, majukumu yataendelea. Lakini kwa jukumu zima au tuseme swala zima la maji kwa upande wa Ilembo tuna changamoto ipo. Changamoto ya kwanza kabisa ni kwamba kwenye kata pia kijiji cha Ilembo mradi ambao tulipewa haujakamilika kwenye vitongoji vyote. Pamoja na kwamba tuna taasisi nyeti nyingi hapa Ilembo. Tuna sekondari ambayo ina form 1 mpaka form 6, na pia tuna kituo cha afya ambacho ni kikubwa, nadhani kinategemewa na kama kata zaidi ya 4 au 5, zote zinategemea hii kituo cha afya. Na pia sasa kwa majukumu hayo pamoja na taasisi zingine tunaona kwamba tunapungukiwa maji, hayatoshi. Kwa hiyo tuiombe, nitumie rai hii, nitumie muda huu kutoa rai kwamba serikali itusikilize ombi letu kwamba kwa wanakata Ilembo, hususan kijiji cha Ilembo pia watusaidie kujijengea tenki kubwa ili tuweze kupata maji yakusanyike mengi, then yaweze kutawanyika na wananchi watumie kwa maendeleo yao.